South Africa ni nchi ya Waislamu wachache, wasiokuwa Waislamu ni wengi.
Kweli. Ndio.
Lakini katika mambo niliyoyaona tena ya ajabu na ya kupendeza ni kwamba Waislamu, unajua Waislamu wa South Africa ni Wahindi, wengi ni Wahindi.
Ndio. Mhm.
Wengine hawa wetu weusi wanasilimu, wanajishauri, lakini Wahindi ndio wameshikilia. Wale ukilinganisha na Waislamu wa Kenya, Wakenya ni wengi sana Waislamu au Tanzania.
Kweli.
Lakini uchache wa Waislamu wa South Africa, kuna mambo wanafanya sisi hatujayafanya bado.
Mashallah.
Moja, wana shule zao nyingi tu, wana Muslim schools, wana shule zao zinakuwa ni shule integrated schools.
Muslim schools.
Pretoria na hapa Polokwane nilipofika pia nikakaribishwa katika shule inaitwa Northern Muslim School, nikasomesha pale kama mwalimu wa Arabic na Islamic Studies.
Mashallah.
Kwa hivyo wana shule zao kila town, shule nyingi tu Pretoria, Johannesburg na Cape Town, shule zao za Waislamu. Hili hapa Kenya sisi bado hatujafika standard hiyo.
Bado.
Lakini mimi na azma ya kwamba Mungu asinitoe uhai mpaka nianzishe shule kama hiyo hapa Ukunda, na nianzishe iwe na vitu vya kujisimamia.
Inshallah, inshallah.
Sisi matatizo yetu tuanzisha madrasa, lakini tutategemea wadhamini. Hapa ndio sehemu tunafeli.
Kweli.
Nataka nianzishe shule ambayo itakuwa na misingi ya kusimamia projects za kwamba hii itasimamia hii shule.
Naam.
Inshallah hiyo ni dua yangu, uitikie amin.
Amin, amin.
Alafu jambo lingine, South Africa wale Waislamu wana hospitali zao.
Mashallah.
Wana hospitali zao, hii hospitali ya Waislamu. Na hilo ni jambo sisi wa Kenya hatuna. Kama yanaanza ni sasa, lakini pia hajajulikana. Na hili ni jambo kila mmoja anaweza akalifurahikia, kwa sababu sisi tuna kina mama wanataka kwenda kujifungua.
Kweli.
Sasa leo mimi mke wangu amezalishwa na mtu ambaye kwamba si Muislamu, mume.
Mtihani.
Na akienda kwenye matibabu aenda kufunguliwa na mume. Ni mambo hayatufurahishi sisi.
Kweli.
Lakini wenzetu wana hospitali zao za Kiislamu. Hili ni jambo la ambalo kwamba tunaweza kujivunia kule South Africa.
Ndio.
South Africa nyumba za wageni za Waislamu. Wana nyumba zao za wageni za Waislamu ambazo kwamba zinasimamiwa na misikiti. Wewe Sheikh Bujra ukienda South Africa utasema sisi kwetu ikiwa umezidiwa utasema msikiti uko wapi? Lakini kule ukienda msikitini unaonyeshwa nyumba ya wageni ya Waislamu.
Ya Waislamu.
Kwa nini iwe muhimu hii? Kwa sababu ikiwa nyumba ya wageni si ya Waislamu, wewe una tohara yako, una swala zako wewe, na mtu ambaye kwamba si Muislamu akiishi pale ana uhuru. Kwa hivyo itakuwa hawezi kuzingatia yale yako unayotaka.
Ana uhuru.
Sasa wenzetu wana nyumba za wageni za Waislamu. Ni mengi haya, yatoshe.
Yatoshe.
Yatoshe haya.
Mashallah.
Wana vyama vya Uislamu ambao kwamba yani wanasimamia mambo ya Uislamu, TV za Waislamu, redio za Waislamu, mengi. Sisi tuanza sasa. Kwa hivyo haya ni mambo tumejivunia kule South Africa.
Mashallah. Tumepata elimu ya kutosha namna wenzetu wa South Africa. Kwa kweli nimevutiwa na hao ulioniambia. Ni ndoto yangu na vile ulivyosema ni ndoto yako tupate shule za Kiislamu, hospitali za Kiislamu, university za Kiislamu, yani taasisi za jamii ambazo zinasimamiwa na misingi ya Kiislamu.
Naam. Naam. Za Kiislamu ya za Uislamu.